Walipokuja kubomoa sikuwepo. Walinipigia simu nikawaambia kwamba wanisubiri nije nitoe vyombo vyangu.
Tangia nilihamia hapa Nyichoka mwaka 2009 ndio nikawa mwenyeji wa Nyichoka. Uongozi ambao tulikuwa na zamani ndio tuliishi nao vizuri, lakini uongozi uliokuja madarakani mbaya hata mwezi hujaisha au mwaka hujaisha ndio tunaanza kusumbuliwa. Mimi kwa sababu ni mnyonge, eneo langu likakatwa kwamba wanataka wanyang'anya eneo langu kwa nguvu. Diwani alikuwa na eneo lake mbani hekari 50 na alimuzia Chacha Mgaya, yeye bado anaishi. Chandi yeye yupo tayari ameshachimba rambo, lipo linatumika na simu yake inaheshimika. Sisi wanyonge mbaya tuna haki ndio tunanyanyasika. Na siku ile ambayo walikuja kubomoa, ambayo ilikuwa tarehe 27 mwezi wa pili, walikuja wakachukua vitambulisho vyangu vya eneo na begi ambayo ilikuwa na pesa milioni 5 na simu ya batani namna Tecno na simu ya Tepsi. Kilichosababisha mimi nabomolewa ni ukabila unasababisha. Maki mimi nashangaa sana. Hata kuna waziri mkuu alikuja kipindi pale Wamahe, akauliza Oruaka. Oruaka akasema kwamba zamani palikuwa ni malisho, lakini sasa hivi ni makazi, na hiyo neno inajulikana na inatambulikana. Lakini leo hii tunakuja kuonea kwamba ni malisho. Malisho mbona wengine wanaishi kwa sababu sisi ni wanyonge, ndio maana tunanyang'anywa ardhi yetu kwamba wapewe matajiri. Mama yangu tunaishi hapa na mke wangu tunaye hapa na watoto wangu ninao hapa, wamenyeshewa hata wameugua. Kama hapo najifikiria kwamba nianzie wapi nimalizie wapi, maki sina pesa, maki pesa ambayo ilikuwa ndani wamechukua yote.
Siku walikuja kubomoa sikuwepo, nilikuwa nimeenda kwenye maziwa. Nilikuja nikakuta vyombo vyangu vimepasuka, madiaba, sufuria wamebeba zingine, ilikuwa sufuria 9. Nikapata sufuria 4. Madiaba walipasua, vitanda vyangu vilibomolewa. Hela zangu ambazo zilikuwa ndani ambayo nilikuwa nimeuza maziwa 500,000 sikuipata. Madaftari watoto wangu wamenyeshiwa nje, hawaendi shuleni. Unga walimwaga chini, watoto mpaka sasa hivi hawana chakula.
Sisi tunaishi hapa na familia. Nina watoto. Watoto wako watoto 7. Hawaendi shuleni watoto 4. Maana nguo zao ziliteketea, vitu vyao vya shule viliteketea. Na sina mme, ninajishughulisha mwenyewe. Ni kurangua maziwa. Mimi haki yangu nataka mkuu wa wilaya nisaidie, au mkuu wa mkoa. Ili nipate haki yangu wanisaidie na waombe wanisaidie. Kusaidia watoto, kunisaidia nyumba zimebomolewa, kunisaidia nyaraka ambao wamechukua.
Nilikuja mida ya saa 6, nikaja nikakuta mji huko chini, mwanamke yuko nje na watoto. Sasa akaniambia tumebomolewa hapa na mwenyekiti alikuja na watu hapa na diwani, mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji na mwenyekiti wa kijiji. Wamekuja wamebomoa mji, wametuambia tuhame, wamesema leo tusilale hapa, usiku tutakuja kukamatwa. Nilipokuja nikaona ameweka mtoto anapigwa na jua hapo, amelala, amemwekea vimabati, na mimi nikakimbia nikaenda kununua tundubai, nikaja kufunika watoto, tukaendelea kuishi. Na watoto wangu walikuwa wanasoma watoto wawili. Sasa mimi nikashindwa chanzo ni nini, na huyu mwenyekiti yeye anaishi, lakini wengine tunabomolewa. Watu tuko wengi tunaoishi hapa. Mwingine yuko kule chini mto Rubana. Huo mlima umeshazungukwa na watu. Lakini watu tunaoambiwa ni wale wanyonge. Hao mabosi wanataka wanunue hii sehemu, na wakati tulipokuwa tunanunua hapa viongozi ni viongozi wengine walikuwa. Lakini tulipoenda kupatia huo uongozi kura, tulichagua uongozi tukiwa tunaishi hapa. Hata hao watoto wangu wawili nimewazalia hapa. Huu ni ukabila. Huu ni ukabila unafanyika. Ingekuwa sio ukabila, huyu diwani angekuwa anatusumbua hivyo na mtendaji na mwenyekiti wa kijiji. Wamemchukua huyu, wamemweka mkononi ndio wanatusumbua. Halafu akija kutubomolea, hao mataji wanawapa mbuzi wanaenda kuchinja. Wakaja wakanikamata mimi. Waliponikamata kama nilikuwa na makosa ambayo walikuja wakanikamata, nikaenda. Kwa nini wanipeleke niende kushuhudia wanapokula mbuzi wamechinjwa, halafu wananiachia kwamba naenda nyumbani, wakunipeleka sehemu yoyote husika? Wamenikamata kutangia saa 2, naambia hata mtoto wangu anaumwa. Ng'ombe ni mimi mwenyewe, sina mchungaji, mniache niangalizie nione ng'ombe. Mtakuja mniite ofisini, nitakuja. Wakakataa.
Alioniuzia aliniambia kwamba walikuja wakapima maeneo ya huku nyuma, lakini wakagawia viwanja huku nyuma kwamba wanakuja kupima. Ila walipima wakafikia huku kwa hapo hivi, wakasema na hapo wanakuja kupima, wakagawia vijana wao hao wa kabila, wakawagawia maeneo. Kwa hiyo walipogawia ulizi waliowapa wameanza kuuza. Baadaye wengine wanaonea wengine wivu, wanawatoa, wanataka wawatoe kwa vile ni wanyonge wameuzia, wanataka watutoe uzie mabosi.
Ni kwa nini tubomolewe? Kwa sababu ni kwamba tunanyagara tulionunua, na viongozi hao hao ndio walituandikia mwaka 2022 mwezi wa 7 mwezi tarehe 6 ndio ninunua hii yale sehemu. Kuna mtu yeyote akupata taarifa yoyote, kwa sababu mimi wangenipigia simu ndio mwenye kaya, lakini sikupata taarifa yoyote.
Ila ukiangalia katika nanili mtaa wetu tupo kaya 17. Ila ukiangalia miji 7 ndio iliyobomolewa. Ujumbe ulioacha ni kwamba tuhame. Ila ukienda kuangalia kuhama kwetu tupo kaya 17. Kwa hiyo miji 7 ndio wanatuambia tuhame. Ukiangalia kiongozi wetu Chandi ana eneo hapa, ni jirani yetu, na amechimba lambo tunanywesha pale, ila wenyewe haugusi. Kina mzee Mugoro pale, kina mzee Gati hapa wenyewe haugusi. Ukienda kuangalia na wametuzunguka wametuweka kati, na kiongozi wetu wa nanili mwenyekiti wa kitongoji yupo naye ni jirani yetu pia.
Mimi ninavyofahamu juu ya ardhi hii, ardhi hii imepimwa na ina hati ya matumizi bora ya ardhi. Lakini baada ya kuwa imepimwa, tulipima eneo, liko eneo la misitu, liko eneo la makazi, liko eneo la malisho. Na kumbuka, baada ya kuwa tumetimiza wajibu huu kupimwa hii ya ardhi hii, kila ardhi ilibaki ikiwa na shughuli zake. Lakini wako watu ambao wamekwenda kwenye ardhi ya malisho kuvamia ardhi hii wakajenga. Baada ya kujenga, tulifika tukawakuta wakarudi. Awamu ya kwanza. Awamu ya pili, wale watu ambao hawafuati utaratibu na sheria wameenda tena wakajenga. Lakini hakuna mtu ambaye amefika akabomolewa bila kufuata utaratibu. Mikutano mikuu ya kijiji imekaa, kamati za ardhi zimekaa, tumekwenda mpaka site hiyo, wamefika wakaangalia hali hii iliyokuwa inatendeka pale, lakini hakuna mtu ambaye, hata viongozi wakubwa waliokuwepo akina Chandi wote waliachia ardhi hiyo. Nikiwa na akili timamu, warudi Nyeketono, warudi Mosongo, warudi Machocho, waende waishi huko huko, sio hapa. Hapa sio mahala pa kuja kuvamia hapa. Hapa sio nani kata ya watu maraya. Hakuna ukabila wala hakuna ardhi ambayo tumeiacha pale kwa ajili ya matajiri.
Eneo la malisho halihusiki kwa shughuli zozote zile tofauti na malisho ya mifugo tu. Shughuli zingine za kibinadamu mle haziruhusiwi. Kwa hiyo tukio hili kwa watu walioingia kuvamia eneo hilo, kama serikali ya kijiji tuliwaita mara tatu, wakaja wakakiri kwetu, wakaomba muda, tukawapa ili wajiandae kwa maandalizi ya kuhama kwenye eneo hilo libaki wazi kwa jinsi ilivyotengwa kwa ajili ya malisho. Walikaidi hawakuja ofisini kwa muda waliokuwa wameomba, tukawapa. Tukaenda polisi tukawafungulia jarada, tukapewa summons, tukawaletea waende polisi kwa maelezo zaidi kwa nini wamekaidi, hawakusikiliza wito wetu. Bado hawakufanya hivyo. Tukarudi tena sisi tukaondoka kwa mara ya pili kama serikali ya kijiji, tukaenda tukatembelea eneo hilo, tukawakuta watu hao, tukawahoji kwa nini hamjahama? Wakasema sisi hatuhami. Kwa sababu zipi? Sisi hatuhami eneo hili, tumeuziwa. Kwa tumetoa taarifa, tukatoa nakala kwa mkuu wa wilaya, tukatoa nakala kwa mwanasheria wa halmashauri, tukatoa nakala mahakama ya mwanzo, tukatoa nakala kwa OCD. Baadaye tukaitwa na OCCD kituoni polisi. Tukaenda tukaambiwa tunalalamikiwa na watu watatu wamefika kwake pale, wanalalamika wao wamevamia kutoka vijiji jirani. Yupo huyu Chacha Samuel, huyu ametoka Makundusi, yupo Mhoni Malo ambaye sasa ndiye dalali wa hilo eneo, ametoka Nyanungu. Lakini Boke Matiko na huyu Wisiko hao ni wakazi wa kijiji cha Nyichoka na bado wana miji mingine huko kwenye makazi, lakini nao wakakaidi wakahamia kwenda malisho. Ingia kwenye wimbi la uchaguzi ndo akavamia yale maeneo. Na baada ya mimi kuingia madarakani mwezi wa 3 mwaka jana, Nikaanza kupambana nao kutoka. Hatua zote hizo nimezichukua na maelezo yapo, na hakuna kitu chochote kilichochukuliwa dhidi ya uvunjaji. Maana nilikuwepo mimi mwenyekiti wa kijiji, mtendaji alikuwepo, alikuwa diwani, alikuwepo na afisa mifugo wa kata. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kilichochukuliwa pale. Anayehitaji kuhamia kijiji hiki aje na vielelezo vinavyomuhusu yeye na tunavyovitambua kwa jinsi yeye alivyotoka kijiji kile jirani.
Nimeangalia jinsi watu walivyobomolewa nyumba na mahali wanapoishi. Kwa kweli wana hali mbaya, na tusipoangalia utakuta hata watoto wanaugua kipindupindu. Na ingewezekana serikali ingefika pale iangalie na iwaangalie wale watu kwa ajili ya kuwasaidia. Wale ni wananchi na hawakwenda pale kwa bahati mbaya, wana hati za kununulia, na waliowaandikia ni viongozi watendaji, na waliowaandikia ni wenye vitu walikuwa wanawajua. Leo mtu anaenda kuwabomolea. Kwa kweli jamani, ni kitendo kibaya sana. Upande wa sheria lazima wapewe mahakama itoe maamuzi ya kuwahamisha. Lakini pia lazima court block ndiye aende kubomoa, si wananchi wala viongozi. Lazima kesi ile isikilizwe na wapewe muda wa kuhama kama ni wa kuhama, lakini pia court block ndiye ana mamlaka ya kwenda kubomoa, si vinginevyo. Lakini pia ilitakiwa sasa notice iwepo ambao wamepewa kwa ajili ya kuhama, lakini hakuna notice. Watu walijichukulia mamlaka tu kwenda kuwabomolea. Mimi niliona pale ule ni unyanyasaji, maana wale watu wako pale kihalali, hawakwenda kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wa kisheria na wanasheria tunalani.